Afande mgeni rasmi, kwata kimya kimya hivi sasa ndo inaingia uwanjani.
Jambo afande. MVM 0534 Private Munira Mmadi Shauri. Afande mgeni rasmi, platuni iliyopo mbele yako, infantry ya wanawake na wanaume, ipo tayari kuonesha onyesho la kwata ya kimya kimya. Naomba kuendelea afande.
Afande mgeni rasmi, huyo ni Sameja wa kikundi cha kwata kimya kimya. Nadhani unamuona jinsi anavyokata upepo. Makofi juu ya Sameja wetu wa kwata kimya kimya. Sameja huyo kaamua kukaa pembeni ili aone askari wake jinsi vitendo walivyofahamishwa. Afande mgeni rasmi, askari hao wameamua kuunda mistari yao minne. Kutoka kwenye mistari minne sasa wanaamua kuunda mistari miwili. Tukitizame kinachofanyika hapa. Hapo sasa majukumu ya Sameja huyo ndo anaenda kukamilisha vitendo vyake. Afande mgeni rasmi, kwata hii ya kimya kimya imefundishwa na wakufunzi wa kikosi cha Valantia Zanzibar. Wote ni wakufunzi. Afande mgeni rasmi, hicho kinachofanyika hapo huo sio kama uchawi. Hao wakufunzi wameamua kukaa kuumiza kichwa. Nadhani unamwona Sameja huyo jinsi alivyopita kati. Makofi juu ya Sameja huyo. Afande mgeni rasmi, hapo umbo linalofuata umbo la X. Wingi tumeamua kuiona X kwamba kuchorwa, lakini mara hii X inatembea. Makofi juu ya kwata kimya kimya. Askari hao baada ya kuunda X wameamua kuunda mistari yao ile ile miwili. Najua kuna baadhi ya makamanda wanaulizana, huyu Sameja ka acting tu ni Sameja, bado hajawa Sameja. Ikiwa riski yake ipo ataweza kubahatika japo mwakani. Afande mgeni rasmi, Sameja hapo ndo mwisho wa onyesho lake yeye. Kwa hiyo hapo anawaachia wafuasi wake waendelee na vitendo vya kiaskari.
Hicho unachokiona hapo, hawa askari hivyo wanapopita, ina maana hao ni wakufunzi wameamua kukaa kuumiza vichwa kabisa. Afande mgeni rasmi, hapo unachokiona askari hao wanaamua kugeuka nyuma na kulia, upande wa kulia, na baadhi wanageuka kushoto. Afande mgeni rasmi, hapo wameamua kutoka kwenye mistari yao miwili, sasa wanarudi mistari yao ile ile minne. Afande mgeni rasmi, hapo nadhani kama jinsi unavyoona wanavyofanya zigizaga, lakini tukitizame kitendo kinachofuata hapo sasa hivi. Afande mgeni rasmi, nadhani umewasikia jinsi walivyoamua kutambulisha wenyewe. Hapo wanapiga zigizaga, tukiangalie nacho kinachofuata. Afande mgeni rasmi, askari hao wameamua kuunda single file, ina maana kila mmoja kaamua kujitafuta jinsi kimo chake kilivyo. Sasa hapo unachokiona hivi sasa hivi, hiyo tumechukulia kama ishara ya bendera kwamba bado inapepea na itaendelea kupepea. Makofi juu ya kwata kimya kimya. Watu wanaulizana kwamba bendera lazima ipepee. Ukiona bendera imetulia, inawapo hamna kitu. Kwa hiyo bado itaendelea kupepea bendera. Wakufunzi waliofundisha kwata kimya kimya, makofi kidogo wakufunzi. Afande mgeni rasmi, sasa bendera hiyo upepo umekuwa mkubwa. Nadhani unaiona jinsi inavyopepea, lakini bendera bado haijaanguka na haitoanguka. Makofi kidogo kwa kwata ya kimya kimya. Askari hao jinsi kila mmoja anageuka anavyogeuka, hapo wanaamua kurudi mistari yao ile ile ya awali, mistari minne. Afande mgeni rasmi, sasa vile vitu vyetu ndo vinaanza hapo. Afande mgeni rasmi, huyo uliomwona aliotoa kionjo hapo, jina lake Omari Kombo Mohamed, maarufu wanamwita Farojoni.
Afande, hivyo ndo vitu vya Faro John. Askari hao nadhani silaha unazisikia jinsi zinavolia na jinsi walivyokuwa wako makini kabisa. Afande mgeni rasmi, hayo uliyoyaona, kwa hiyo wameamua kumwona Faro John kwa nini afanye, na wao wote wameamua kufanya. Jinsi nadhani umeona miguu ilivyokuwa ina dressing. Afande mgeni rasmi, nadhani kwa paredi hiyo unaiona jinsi askari walivyokuwa wako makini, na silaha umeiona jinsi ilivyotoka begani kwenda mgongoni ikaamua kusogea mbele. Afande mgeni rasmi, hayo uliyoyaona nadhani umeiona jinsi mistari ilivyoamua kusimama na jinsi ilivyoamua kuunga. Idadi ya askari hao wako jumla 33, mchanganyiko kike na kiume. Afande mgeni rasmi, hivyo ni vituko vya Faro John huyo. Afande mgeni rasmi, utaomba kusimama sasa kwa kupokea salamu ya heshima. Hapo ndio mwisho wa kwata ya kimya kimya. Afande mgeni rasmi, hapo ndipo mwisho wa kwata ya kimya kimya. Makofi juu yao. Asanteni.
Haya, makofi tena juu yao.